السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islam wal-Iman, اسمحوا لي اليوم أن آخذ معكم جولة يسيرة حيث أطير بحضراتكم من هنا إلى مدينة رسول الله. Khutba yetu ya leo nataka mimi na nyinyi tuchukue jaula iliyo nyepesi, safari iliyo nyepesi, safari iliyo fupi. Tutoke hapa Masjid Yusuf tuelekee katika Madinatu Rasulillah, katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu nataarraf an masjidain ithnain dhukira fi alquran alkarim, ahaduhuma ذمه القرآن الكريم والآخر زكاه. Leo nataka mimi na nyinyi tutoke hapa twende Madina, twende tukapate kujua misikiti miwili iliyojengwa ndani ya mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikiti mmoja Qur'ani tukufu imeiponda kweli kweli. Qur'ani imeponda msikiti mmoja kweli kweli, na msikiti wa pili Qur'ani tukufu imepata kuisifia Kweli kweli. Ni katika Suratu Tauba kuanzia aya nambari 107 hadi aya nambari 111. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, dhakara ulamau siyari wat-tarikh, wanawachuoni mbalimbali wa sira na tarikh, akiwemo mwanawachuoni Abu Ishaq katika sira yake ya Ibn Hisham, mwanawachuoni Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya juzuu ya 5, katika sira Sahihu Sirati Nabi, katika Rahiqul Makhtum, tafsiri mbalimbali za Qur'ani tukufu katika sura hii ya At-Tauba. Aya hizi nilizowatajia, wanawachuoni wetu watukufu wamepata kutupasha habari ya misikiti miwili iliyopata kutajwa ndani ya Suratu Tauba. Msikiti mmoja umechafuliwa vibaya kweli kweli na Qur'ani, msikiti mmoja umepondwa kweli kweli na Qur'ani, na msikiti mwingine Qur'ani tukufu imepata kuipandisha daraja na kuipa CV ya hali ya juu. Mwanawachuoni Al-Mubarak Al-Furi anatutajia ya kuwa msikiti wa kwanza umejengwa tarehe 8 Rabiul Awwal mwaka wa 14 linubuwa, tangia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam apewe utume, na msikiti huo umejengwa mwaka wa kwanza wa hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka akaenda Madina, famakatha inda Quba 4 ayyam faassasa awwala masjidin usisa ala taqwa. Alipokaa maeneo ya Quba siku 4 tu, akaasis, akajenga msikiti unaoitwa kwa jina la Masjid Quba. Ilikuwa ni mwaka 622 miladia. Msikiti wa pili umejengwa mwaka wa 9 wa hijra, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anajiandaa kuelekea katika ghazwatu Tabuk. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, wanawachuoni wa asiyar wa tarikh wanatufahamisha ya kuwa kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abu Amir Arrahib. Alikuwa ni chief katika kabila yake ya Banu Amru. Walikuwa wakimtukuza sana, wakimpa heshima nyingi sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka akaenda Madina, faaqbala an-nasu ila al-habib, watu wakaanza kumwelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wakaanza kutoka kwake heshima ambazo alikuwa akipewa, watu wakaanza kumpa Mtume Muhammad taadhima ambazo alikuwa akipewa, watu wakaanza kumpa Mtume Muhammad mapenzi ambayo alikuwa akipewa, watu wakaanza kumpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta ghara ala alhabibi wa hasada, mpaka akaanza kumwonea wivu kipenzi chetu Mtume Muhammad, na akaanza kumfanyia hasad na kumpiga vita. Wa hadha sha'nu alhussad ba'ada Allahu bainana wa bainahum. Na hivi ndivyo ilivyo mahasidi siku zote, wakiona kuna mtu anaanza kupata heshima, anapata kabul, anapata mapenzi, watu wanamwelekea yeye, tayari mahusad wanaanza kutengeneza roho zao za kisokorokwino, roho za korosho, na kuanza kumhusudu yule ambaye watu wanampenda zaidi. Walidhalika mshairi anasema, ala Qul liman bata li hasida atadri man asata al-adab asata ila Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab fa akhzaka rabbi bi an zadani wa sadda anka wujuha at-talab. Anasema waambieni wale walionikalia siku zote kiuhasidi, waambieni ya kuwa ni nani mnajua mnayemkosea adabu, mnamkosea adabu Allah, kwa sababu nyinyi hamjaridhika na Allah alichowajalia viumbe wake. Allah naye akawahazi, akawadhalilisha na kuwafedhehesha, na akaanza kutuongezea na nyinyi kuwafungia milango ya maombi. Lamma badaa yahsudu alhabib, alipoanza kumhusudu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Amir Arrahib waqad tanassara fil jahiliya, ni mtu ambaye chuki yake ilifika pahala kwa Mtume Muhammad alijiunga na dini ya Kinasara. Huyu bwana ndiye aliyechimba shimo katika vita vya Uhud. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akadondoka katika shimo mojawapo, hatta kusirat rubaiyatuhu wa shujja ra'suhu, katika lile tukio la mtume kung'olewa jino na kupasuliwa kichwa chake, sababu ilikuwa ni mtume alipodondoka katika shimo ambalo alimchimbia yeye, ndipo wakapata chansi washirikina kumpiga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni adui mkubwa sana wa mtume wetu Muhammad, alikuwa akimpiga vita sana mtume wetu Muhammad, alikuwa akimwonea wivu sana mtume wetu Muhammad, alikuwa akimfanyia hasad sana mtume wetu Muhammad. Lakini mtume Muhammad biqalbihi alkabir wa sadrihi alwasi' da'ahu ila alislami miraran wa tikrara, alimlingania sana na kumwita sana katika Uislamu mara kwa mara. Famtanaa wa aba an yaslim, naye akakataa katu katu kabisa kuwa Muislam. Vita vya Uhud pindi ilipokwisha na hatimaye Waislamu kupata ushindi, wartafaa sha'nu nabii wa dhahara dhuhuruhu, na mtume akazidi kupanda daraja mbele ya umma, na mtume akazidi kupendwa. Dhahaba hadha arrajul, huyu bwana akatengeneza mikakati yake ndugu zangu, akafunga safari kutoka Madina mpaka Roma, amekwenda kwa Hirikla adhimu Rum, amekwenda kwa Hirikla adhimu Rum, anakwenda kumtaka msaada. Namna gani anatengeneza organization, anatengeneza tahaluf dhidda Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Akamwomba, nataka, akamwambia naomba support yako, tuungane mimi na wewe tummalize Muhammad. Na akamwapia mtume akamwambia, wallahi ninakuapia ya kuwa akijitokeza mtu yoyote kukupiga vita wewe Muhammad, mimi nitakuwa upande wake kukupiga vita. Au adui wake ulikuwa ni dhahiri shahiri, na alimwambia mtume sallallahu alayhi wasallam kinaga ubaga. Ndugu zangu Waislamu, alipokwenda huko Roma wakaplani plani yao iliyo chafu, na plani walioplani ni kwamba tuwazuge Waislamu, tujenge msikiti karibu na Masjid Quba. Msikiti huo upate kuwa senta ambayo itakaribisha maadui wa Uislamu, iwe base itakayopiga vita Uislamu, liwe eneo la kuwavizia Muhammad na masahaba zake. Wakajenga msikiti kwa nia iliyochafu kabisa. Ulama siyari wa tarikhi wanasema walikuwa 12 waliojenga msikiti ule kwa usimamizi wa Abu Amir Ar-Rahib alladhi sammahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-fasiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuita Abu Amir al-Fasiq, ni fasiq nambari moja katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam wakaanza kujenga msikiti wao. Subhanallah, undhuru alfarq ila hadhaini almasjidaini, kila almasjidain buniya fi almadina ala qurb. Misikiti yote miwili imejengwa ndani ya Madina na yote huitwa misikiti, na haikuwa mbali mbali, bali yalikuwa ni karibu karibu. Wakajenga msikiti huo ili msikiti upate kuwa ni eneo la kuupigia vita Uislamu, upate kuwa eneo la kudhoofisha Masjid Quba, upate kuwa eneo la kufarakanisha ummatu Muhammad na kudhoofisha kalima yao, limuharabati lislami walmuslimin. Walipomaliza kujenga wao, ndugu zangu, wakaenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazameni walivyokuwa wanafiki siku zote, watu wabaya. Wakasema, ya Rasul Allah, inna qad banayna masjidan lidhil illati wal hajjati wal lailati al mutirati wal lailati shatiya. Ewe mtume wa Allah, sisi tumefanya research, tumegundua kuna wazee hawawezi kwenda usiku kusali salatul fajri, salatul isha katika Masjid Quba. Kuna wagonjwa Quba sasa iko mbali na makazi ya watu, kipindi cha mvua watu wanaswali majumbani kwa sababu msikiti ni mmoja. Sisi tumekwisha jenga msikiti kwa ajili ya maslaha ya umma, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wale wasioweza kufunga safari, na kwa ajili ya wakati wa mvua, sala za giza tumepata kuwarahisishia Waislam. Kisha wakaomba ombi lao chafu kabisa kwa mtume wetu Muhammad, wakamwambia, wa inna nuhibbu an ta'tiyana fatusalli lana fihi, tunakuomba ewe mtume wa Allah, njoo angalau sala moja uje utuswalishe katika msikiti huu, sala moja tusalishe. Madha kana yuridun, madha kana yabhathun, walikuwa wanatafuta iqraru nabii likai takuna hujja lahum wa hujja ala almuslimin. Walikuwa wanatafuta CV kwamba mtume akishaswali katika msikiti huo, mtume akishawaswalisha katika msikiti huo, mtume akifungua msikiti huo, automatically msikiti umepata heshima ya hali ya juu. Na chini ya nyuma ya pazia msikiti una malengo mengine. Wakamwambia, tunakuomba uje utuswalishe walau sala moja. Wanabii sallallahu alayhi wasallam ajabahum, akawajibu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inni ala janahi safarin wa hali shughulin, mimi nina safari ya haraka, niko bize, najipanga na safari, ninaelekea Tabuk, kuna vita huko baina ya Waislam na washirikina. Walau qad qadimna insha Allahu atainakum fasallaina lakum fihi. Anasema insha Allah, ninawa promise nikirudi kutoka katika vita vya Tabuk nitakuja nitawaswalisha katika msikiti wenu. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam la yadri bima usisa hadha almasjid, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui msikiti huu umejengwa kwa malengo gani. Na kisa hichi ndugu zangu ni dalili tosha kwangu na kwako ya kuwa mtume wetu Muhammad pamoja na utukufu wake kwamba yeye ni kiumbe bora kuliko viumbe wote, ni sayyidu sadat, ni qaidul qadat, arrahmatul muhdah wan ni'matul muzdah wasirajul munir, sayyidul anbiya'i wal mursalin, lakinahu kana la ya'lamu al-ghaib, alikuwa hajui ghaib. Lau angelijua ghaib angeliwaambia mimi najua kila kitu, sitoswali katika msikiti wenu. Bali aliwa promise, aliwapa ahadi, nikirudi nitaswali katika msikiti huo. Naam, Falamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raji'an min Tabuk, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa njiani, wa huwa fi tariqihi wa lam yabqa bainahu wa baina al-madina illa yawmun au ba'du yawmin, iliposalia siku moja kuingia Madina au nusu siku, wanawa an-nabiy, na Mtume akanuia akawaambia masahaba, salatul asri tutawai katika masjid ya ndugu zetu kina Abu Amir Ar-Rahib katika Banu Amru, tutakwenda kuswali. Sur'a, haraka iwezekanavyo, mawingu yakabadilika. Safirul anbiya wa aminu wahyi samaa, Jibril alayhi salam akaanza kupasua mawingu, balozi wa manabii na mitume, mwaminifu wa Allah ambaye Allah amemsifia katika Qur'ani akasema muta'in thamma amin. Akaanza kuteremka na aya kutoka katika suratu Tauba kuanzia aya nambari 7 hadi aya nambari 11, wanabiyu fi tariqi. Aya hizi zimeteremka katikati ya njia. Akaambiwa Mtume, akapewa full picha kwamba huu msikiti umejengwa kwa lengo la kudhoofisha Masjid Quba. Msikiti huu umejengwa kwa lengo la kupasua safu ya waumini wako na masahaba zako. Msikiti huu umejengwa kwa lengo la ukafiri. Msikiti huu ni bezi na ni senta ya makafiri, wameshapata bezi ndani ya mji wako wa Madina. Allah jalla fi ula akaanza kusema hayo, ndugu zangu Waislam, katika suratu Tauba pale aliposema walladhina ittakhadhu masjidan dirara, na wale ambao waliojifanyia, waliojichukulia, waliojenga msikiti. Alquranu sammahu masjidan dirara, Qurani hapo hapo ikatoa jina kwa msikiti ule. Allahu akbar. Qurani ikauita Masjidu Dirar. Quba umejengwa mwaka wa kwanza wa Hijra, mwaka wa 14 tangia apewe utume, siku ya Jumatatu tarehe 8 Rabiul Awwal mwaka 622 miladia, na huu Masjidu Dirar wamejenga mwaka wa 9. Qur'ani kaanza kuwafedhehesha katika suratu Tauba. Kama ilivyo suratu Tauba ni sura iliyowaumbua, ni sura iliyowafedhehesha, ni sura iliyowaanika wanafiki. Qur'ani kaanza kuteremka, walladhina ittakhadhu masjidan dirara. Qur'ani kataja msikiti huu illa zake nne, alama zake nne, wasifu wake nne, ukasema walladhina ittakhadhu masjidan dirara, na hakika wale ambao waliojijengea, waliojichukulia, walioanzisha na kuasisi msikiti kwa lengo la madhara, mudaha liquba, na pia kwa lengo la kutaka kushindana na Masjid Quba. Kisha Qur'ani ikasema wa kufran, na ni msikiti uliojengwa kwa malengo ya ukafiri. Sifa ya tatu Qur'ani ikasema wa tafriqan baina almu'minin, msikiti huu umejengwa kwa lengo la kufarakanisha baina ya Waislamu. Lianna almasajid daiman wa abadan tajma' wala tufarriq, kwa sababu misikiti siku zote hukusanya wala haifarakanishi. Kisha ikasema wa irsadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qabl, na msikiti huu umejengwa kuwa ni mavizio, ni senta, ni bezi kwa ajili ya kumpiga vita Allah na mtume wake. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, na watakuapia ewe Muhammad, watakwambia hatukujenga msikiti huu ila kwa malengo mazuri, kwa nia njema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na hakika ya Allah anashuhudilia ya kuwa hakika yao ni waongo. Qur'ani yasema msikiti huu una mambo manne. Kwanza ni msikiti wa madhara.
Wama akthara masajid ad-dirari fi asrina hadha, na misikiti ya dirar ni mengi mno katika ulimwengu wetu huu, misikiti ambayo ndani yake hatajwi Allah, ndani yake hapafundishwi taalim za Allah, kitabu cha Allah, sunna za Mtume Muhammad, misikiti ya kupiga vita Waislam, misikiti ya kufarakanisha, misikiti ya kusengenya, misikiti ya kutukana, misikiti ya kukufurisha. Yote misikiti hii inaingia tahta ya shaar na tahta ya madhalla ya masajid ad-dirar. Wa kufran, na kwa lengo la ukafiri. La tatu, wa tafriqan baina almu'minin, msikiti umejengwa kwa ajili ya kufarakanisha baina ya Waislamu. Msikiti wowote ule utakaofarakanisha Waislamu, haukusanyi Waislamu, haufanyi Waislamu kuwa pamoja, masjidu dhirar. Lianna ulama al-usul wanatuambia al-illa laysat al-ibratu laysat bi umumi al-lafdhi innama bi khususi sabab. Kisha wa irsadan liman haraba Allah wa rasulah. Baada ya mtume kuambiwa msikiti huu umejengwa kwa malengo haya manne, ndipo amri ikatoka, la taqum fihi abada, usisimame abadan ndani ya msikiti huu. Walqiyamu huna ibara ani salah, na qiyamu ya hapa imetokana na salah. Walidhalika an-nabiyu yaqul man qama ramadana, mwenye kusimama Ramadhan, yani mwenye kusimama kwa kusali. Mtume anaambiwa abadan, forever, usisimame usiswali katika msikiti huu. La taqum fihi abada. Wenyewe hawajui, wanajiandaa, wanajua mtume anakuja kufungua. Famadha hadatha wa madha jara. Qur'ani siku zote ikizungumza negative itazungumza na positive. Qur'ani siku zote ikileta salbi, ijabi italeta na salbi. Sasa anaambiwa usiswali katika msikiti huu, usiingie katika msikiti huu. Ni wapi nisimame? Qur'ani imemwelekeza vipi mtume? Aina arada minhu alqur'anu alkarimu an yaqum, an yusalli fihi wa an yuqima as-salawat. Qur'ani imemtaka baada ya kumkataza asiswali katika msikiti huu, Qur'ani ikasema la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Msikiti wako wewe Muhammad unaotakiwa kusimama ndani yake, unaotakiwa kuswali ndani yake, ni ule msikiti ambao tangia awali ulipojengwa umejengwa kwa foundation ya uchamungu, ulioasisiwa kwa uchamungu min awali yaumin, tangia siku ya awali, tangia hapo mwanzoni. Ahaqu an taquma fihi, wewe una haki zaidi kusimama ndani yake. Ndugu zangu, ulama wameikhtilafiana juu ya kauli tatu. Almasjid alladhi ussisa ala taqwa min awwali yawmin ni msikiti gani? Kauli hizi tatu ni zipi na ni ipi qaulu rajih? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ulama al-umma wameikhtilafiana juu ya kauli tatu. Kauli ya kwanza ni wale waliosema msikiti wa kwanza kabisa uliojengwa kwa msingi wa uchamungu tangia awali ni Masjid Quba. Kauli ya pili ni wapo waliosema msikiti wa kwanza kujengwa kwa foundation ulioasisiwa kwa foundation ya taqwa ni Masjidun Nabii Muhammad bil Madina al-Munawwara, al-Masjid an-Nabawi.
Msikiti wa Mtume Muhammad uliopo Madina. Na kauli ya tatu, wapo waliosema msikiti wowote ule uliojengwa kwa malengo ya kutafuta radhi za Allah, kwa malengo ya takwa, kwa malengo ya uchamungu, huingia kuwa katika misikiti iliyojengwa juu ya msingi wa uchamungu. Lakini na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna juzuu ya 7 ukurasa 74 anasema warajihu annahu Quba, na kauli yenye nguvu kabisa, msikiti uliojengwa kwa foundation ya taqwa ni Masjid Quba. Pamoja na ikhtilafu zilizopo, lakini Masjid Quba ndio msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelekezwa asimame ndani yake. Kisha Allah akasema fihi rijalun, ndani yake pana wanaume, ndani yake pana mu'minun, ndani yake pana muwahidun. Si kama Masjidu Dirar, ni wanafiki watupu, wajenzi ni 12 chini ya usimamizi wa Abu Amir Ar-Rahib Al-Fasiq alayhi ma yastahiqu min Allah. Allah akautakasa Masjid Quba, akatakasa mpaka wasaliji wa Masjid Quba. Walidhalika qala ahadu ahli alilmi laqad bahathna an arrijali fi al-ardi kullihi falam najid ar-rijala illa fi al-masajid. Tumewatafuta wanaume, wanaume kweli kweli, majemedali kweli kweli, waumini wa kweli, hatukuwakuta katika maeneo ya disco, hatukuwakuta katika viwanja vya mipira, hatukuwakuta katika viwanja vya siasa. Waumini wa kweli wanapatikana misikitini. Kwa ushahidi wa aya hii, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani ya msikiti huu pana wanaume wanaopenda kujitakasa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda siku zote wale wenye kupenda kujitakasa. Katika Suratu Nur Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Madha yaf'aluna fil masajid? Wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah. Madha yakhafun? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Na'am, ar-rijal in bahathta anhum fa'ti buyut ar-rahman. Ukitaka kuwatafuta wanaume kweli kweli, vidume kweli kweli, majemedali kweli kweli, waumini kweli kweli, wanapatikana katika misikiti. Idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu kisha ikaendelea ikasema kuzungumzia msikiti wa Mtume na msikiti Quba na Ad-Dirar, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khair, hivi yule aliyeasis jengo lake la msikiti juu ya kumcha Allah na kutafuta radhi za Allah ndiye bora? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam, huyo ni bora au bora ni yule aliyeasisi msikiti wake juu ya ukingo wa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'ani imeisaga saga vibaya mno Masjidu Dirar. Walidhalika wanawachuoni wa sira wanatuambia baada ya aya hizi kuteremka, ndugu zangu, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Atadruna madha faala alhabib, mnajua nini alichokifanya Mtume baada nuzuli hadhihi alayat almubarakat at-tayyibat allati faddahat almunafiqina wa masjidahum wa rafa'at sha'na Quba?
Atadruna madha faala nabii? Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnajua alifanya nini baada ya Allah kuchafua msikiti ule, kuponda msikiti ule na kunyanyua shani ya Masjid Quba na wasaliji ndani yake? Mtume Muhammad aliwaita watu wawili, na katika riwaya nyingine watu watatu. Katika watu hao alimuita Malik ibn Ad-Dakhsham na Mi'an ibn Uday, akawaambia nendeni, intaliqa ila hadha almasjid adh-dhalimi ahlihi, nendeni kwa huo msikiti ambao watu wake ni wabaya, watu wake ni madhalim. Mkafanya nini ya Rasulullah? Mkaswalia humo ndani? La, fahdimahu wa harriqa, nendeni mkaubomoe na mkauchome moto. Umeshawahi kusikia maisha yako Mtume Muhammad amebomoa msikiti? Umeshawahi kusikia maisha yako Mtume Muhammad ameuchoma msikiti moto? Kwa taarifa yako ni Masjidu Dirar uliojengwa katika mwaka wa 9 wa Hijra, wakati Mtume anajiandaa kuelekea katika vita vya Tabuk. Maa annahu masjid, pamoja na kuwa ni msikiti na Qur'ani ukathibitisha kuwa ni msikiti, ndio maana ukasema walladhina ittakhadhu masjidan. Al-illa lam takun fi almasjid, inma al-illatu kanat fi nawayahum. Illa haikuwa katika msikiti, bali illa ilikuwa katika nia zao, kwa kuwa walikuwa na malengo makuu manne. Lengo la kwanza ni madhara kwa umma wa Kiislamu na kwa Masjid Quba. Lengo la pili ni kumkufuru Allah, ni ukafiri mtupu. Lengo la tatu ni kufarakanisha umma wa Kiislamu. Lengo la nne ulikuwa ni base, ni senta ya kuupiga vita Uislamu. Herakla na watu wake wakija watapokelewa pale, watakaa mule ndani kujipanga, kaifa yaqduna ala Muhammad wa ashabihi, vipi wanaweza kummaliza Muhammad na masahaba zake. Ndugu zangu, kisa hichi ni kirefu, nimejaribu kuki squeeze sana, nimejaribu kuifanya ikhtisar sana, ili muhimu muweze kunielewa kwa nini nimeleta topic hii katika msikiti huu Masjid Yusuf. Binafsi sina mashaka na Masjid Yusuf. Mjenzi wa msikiti huu ndugu yetu Mahmud, Allah amtakabalie na amlipe kila la kheri, na watakabalie umma wa Kiislamu yoyote aliyejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lengo langu ni kwamba tutahadhari misikiti yetu ikiwa na illa hizi nne au mmojawapo, moja kwa moja zitaingia chini ya mwamvuli wa Masjidu Dirar. Wama akthara masajid ad-dirari fi asrina hadha, na wingi ulioje wa masajid ad-dirar katika maisha yetu, katika ulimwengu wetu huu leo wa leo. Ukiona msikiti wowote hauungi bali unabomoa, hauunganishi bali unafarakanisha, una sifa na wasifu miongoni mwa wasifu wa masajid ad-dirar. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, hakika mu'min kwa mu'min wanavyotakiwa kuishi ni kama jengo moja. Rawi wa hadith Abu Musa al-Ash'ari shabbaka baina asabi'ihi, akachukua vidole vyake akaviingiza pamoja, akasema Mtume amesema Waislamu wanatakiwa kuwa hivi. Katika hikma ya kujenga misikiti ni pamoja na kumwabudia Allah, lakini kukusanya umma, kuwa pamoja. Zama zetu hizi pana misikiti mingi sana, kazi yao ni kufukuza watu katika dini ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bu'ithtum muyassarin walam tub'athu munaffirin au munaffirin, mmetumwa nyinyi au nimeletwa kwenu nyinyi mimi ili mupate kuwarahisishia watu na msiwafukuze katika nyumba za Allah. Bedui anakuja katika msikiti wa Mtume Muhammad na anakojoa msikitini mbele ya Mtume Muhammad. Masahaba wakataka kumpiga. Mtume akasema, da'uh la tuzrimuh, mwacheni msimkatishe, mwacheni akojoe ndani ya msikiti. Hikmatun balighatun, hikma ya hali ya juu. Anamaliza kukojoa, anawaambia masahaba, chukweni maji msafishe mkojo wake. Ilmafrud asafishe yeye uchafu wake, lakini an-nabiy arada an yulqina darsan ashaba, alitaka kuwapa somo masahaba zake wanasafisha mkojo wake. Akamwita hapa mihrabuni, akamwambia innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili ya kujisaidia. Hapa si choo, si zizi lako la ng'ombe au mbuzi. Innama lissalah wa dhikrillah wa qiraati alquran, hapa ni sehemu ya ibada, hapa ni sehemu ya sala, hapa ni sehemu ya kumdhukuru Allah, hapa ni sehemu ya kusoma Qur'an. Kwa kuwa bedui hajui, alipojua, lamma alim annahu irtakaba jarima kabira jiddan, alipogundua amefanya kosa kubwa sana, amenyanyua mikono yake mbinguni akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, ni rahamu mimi na Muhammadi tu, mimi na Muhammadi tu, na usimrahamu mwingine pamoja na sisi. Kaanna lisana halihi yaqul, hawa ni wabaya sana, mimi sijui kitu. Wangapi hawajui wanahitaji kujulishwa? Wangapi hawajui wanataka kufundishwa? Leo kaingia mtu msikitini na jazba zenu za hapa na pale, unakuja na mkasi wako unamwambia kwamba tunakukata nguo. Lasta alaihim bimusaitir. Naam, isbal si katika sunna, bali mpe darsa, mfundishe abadilike. Unakuja shekhe na mkasi, nitakumkata mtu. Misikiti ya sasa hivi ni misikiti ya kutukana watu, misikiti ya kutaja majina ya watu, na Mtume hajapatapo kutaja jina la mtu juu ya mimbari yake. Hata aliposingiziwa kipenzi chake Aisha, anasema kuna watu wananiudhi kwa familia yangu. Hakuwataja majina, alikuwa akiwajua. Fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini wanaofanya kadha wa kadha. Wasia wangu kwa wasimamizi wa msikiti huu, huu msikiti uwe kama msikiti wa Quba insha Allah. Wapatikane rijalun yuhib fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wapatikane ndani yake watu wacha Mungu, wapatikane watu ambao wanaunga na hawafarakanishi. Zama hizi wenye kufarakanisha ni wengi sana. Katika Suratul Rum Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun, wala msiwe miongoni mwa washirikina waliogawanya na kufarakanisha dini yao wakawa makundi kwa makundi na kila kundi linafurahia maslahi zake. Waislamu, miongoni mwa hikma za masajid ni kukusanya umma, ni kumwabudia Allah, na msikiti huu uwe masjid ya taalim, uwe msikiti ambao anapokeshwa ndani yake Allah, uwe masjid wa tauhid, msikiti wa kufundisha tauhid, msikiti wa kutahadharisha juu ya shirki, msikiti wa kufundisha sunna, msikiti wa kutahadharisha juu ya bid'a bila ya kutaja majina ya watu wala kujeruhi watu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. أسأل الله العلي العظيم أن يجعل هذا المسجد مثل مسجد قباء. قولوا آمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم جاز من بنى هذا المسجد خيرا، اللهم تقبل منه ومنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لهم أمورهم، يسر لهم ولنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لهم ولنا مما نريد، ونجهم ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.